Madhara ya maji ya moto kwa mama aliyetoka kujifungua. Karibu Dostaja Daily Tips YouTube channel yetu, subscribe, share na wengine waweze kupata dondoo za afya. Karibu. Ni jambo ambalo tumelizoea sana na ni jambo la kawaida kwa jamii ya Kiafrika kumkanda maji ya moto mama aliyetoka kujifungua. Tumekuwa tunaona hivyo, wazazi wetu wamefanya hivyo. Lakini kutokana na utafiti ambao umeweza kugundulika ni kwamba maji ya moto kwa mama aliyetoka kujifungua ni hatari. Hatari sana kwa afya yako. Kama unafanya hivyo, acha, lakini mjulishe na mwingine aache, kuokoa maisha ya wengine. Wazazi wetu walifanya hivyo kwa imani ya kwamba wanasaidia mama aliyetoka kujifungua kutoa uchafu ambao unakuwa kwenye kizazi, lakini pia kurudisha maumbile ya mama anapokuwa ametoka kujifungua. Lakini kutokana na utandawazi wa sasa tunajifunza vitu vipya, na ikiwezekana kuvifanyia kazi tuvifanyie kazi, kwa sababu wale watafiti wanaleta pamoja na evidence za kuonyesha kwamba maji ya moto sio mazuri kwa mama mjamzito. Kuoga anaweza akayaoga, lakini usimkande mama maji ya moto tumboni. Mtoto anapotoka katika mji wa mimba, inapaswa mji huo usinyae na kukaza. Ndio maana tumbo la mama halibaki kuwa kubwa baada ya kujifungua, linarudi taratibu, linakuwa dogo tena. Kwa hiyo ile process ya kurudi tumbo ndo kusinyaa kwenyewe, na mishipa ambayo inapita humo ndani ya tumbo la mama inatakiwa pia isinyae, irudi kuwa midogo tofauti na alivyokuwa mjamzito. Prosesi ya kusinyaa kwa mishipa ya damu ndio inayosababisha damu kuanza kupungua kutoka, hatimaye kuacha kabisa kutoka kwa damu. Sasa kinachotokea, wewe unapomkanda na mama aliyejifungua maji ya moto, na yanakuaga ya moto haswa, misuli ya kizazi hurelax na kulegea, mishipa nayo inatanuka upya. Kwa hiyo kulegea kwa misuli hufanya mishipa ipitayo humo ndani kushindwa kubanwa ili izuie damu kuendelea kutoka. Kwa hiyo madhara ambayo tunayaona hapo baada ya kumkanda mama aliyetoka kujifungua maji ya moto ni kwamba damu itaendelea kutoka bila kufunga kwa wakati. Unaweza ukashangaa mtu anajifungua leo anakaa hata siku 10 na kitu, bado anakuambia damu inatoka, damu inatoka. Na damu inavyoendelea kutoka anapata upungufu wa damu mwilini kwa ujumla. Lakini sisi tunaona tu ametoka kujifungua, amepungukiwa damu. Angalia chanzo cha kupungukiwa damu. Anapata damu muda mrefu, lakini chanzo cha kupata damu muda mrefu ni baada ya kukandwa maji ya moto. Lakini baada ya kupungukiwa damu hapo, atashindwa hata kunyonyesha pia, kwa sababu damu ndio kama inatusaidia kutupa pia nguvu. Sasa mama anayenyonyesha afu aishiwe damu tena ni hatari sana. Kuna ambao wanapata hiyo damu mpaka wanaishiwa kabisa na wanakufa kwa ajili ya upungufu wa damu. Anaishiwa tu damu, anaishiwa damu, kumbe ni maji ya moto tunaowakanda. Inawezekana mtu akatoka damu mfululizo kutokana na tatizo lingine pia. Kwa hiyo natakiwa tuwe makini kuchunguza tu, sababu inaweza isiwe tu kukandwa maji ya moto, lakini kukawa na sababu nyingine. Lakini hiyo maji ya moto nayo ni chanzo cha kutoka damu mfululizo kwa muda mrefu. Kitu kingine, unapotoka damu muda mrefu, unaweza kujikuta umepata maambukizi ya PID. Yaani unaitwa maambukizi ya PID baada ya kujifungua. Lakini pia huchelewesha majeraha ya ndani ya kizazi kupona mapema kwa sababu ya hiyo damu inayotoka. Yaani kunaendelea kuwa kizazi kinakuwa kibichi kibichi kwa muda mrefu. Jambo ambalo tunaweza kulifanya kumsaidia mama aliyetoka kujifungua ni kuchukua kipande cha barafu na kuweka juu ya tumbo immediately baada ya kutoka leba.
Mwekee barafu tumboni. Hiyo inasaidia mji wa mimba kusinyaa na kubana mishipa ya damu ili kuzuia damu kuendelea kutoka. Atatoka damu kwa muda, lakini hauwezi ukawa muda mrefu sana kwa sababu anakuwa amepata proper treatment ya kumsaidia. Kwa mama aliyejifungua kwa operation, anaweza akazungusha nguo kwenye barafu ndo akaweka kwa mbalimbali kidogo kidogo taratibu, na hiyo barafu unaweza ukaweka hata kwa siku 2-3 mfululizo. Kuendelea kufunga tumbo lako vizuri, lakini bila kusahau kuweka barafu. Karibuni sana, tuendelee kujifunza.